Usitake utajiri wangu, usije jutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake. Kila hatua niliyopiga ilinigharimu maisha. Niliitwa na sauti ya chini, ahadi tamu za haraka, lakini bei yake kubwa ni damu ya inawapenda. Usiku unanizungumza, majina yao yananirudia. Nilibaki na mali tupu, roho yangu inaumia. Usitake utajiri wangu, usije jutia maisha. Furaha haipatikani kwa njia ya giza kamwe.
Nimewaita hapa tujadili juu ya mwendelezo wa timu yetu ya vijana chini ya miaka 18. Je, tunaweza kufanikiwa mpango wetu wa kuchukua kombe hili? Mheshimiwa Makamu wa Rais, timu yetu ya vijana chini ya miaka 18 imekuwa na mwendelezo ambao hauridhishi kutokana na kuumia kwa golikipa namba 1 baada ya kugongana na mchezaji mwenzake walipokutana na timu ya taifa ya vijana ya Madagascar kwenye mechi za mzunguko wa kwanza. Hivyo basi imepelekea kuupoteza michezo minne mfululizo katika hatua zilizopita. Wewe kama waziri wa michezo umechukua hatua gani kuhakikisha tunarudi kwenye ubora wa awali kwa vijana wetu? Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupo katika utaratibu wa kutafuta goli kipa ambaye anaweza kuziba pengo hili haraka iwezekanavyo. Na jana tu niliwasiliana na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Najma Said Said, na aliniambia kuwa leo tutapata jibu kupitia wanafunzi wake.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli nilipokea taarifa hii tangu jana na nilianza kuifanyia kazi mara moja na tayari ameshapatikana kijana hodari. Anaitwa Rahim Bakari Jumanne. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Kutwa ya Sabasaba, wilaya ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Umri wake ni miaka 16. Rahim ameshiriki mashindano ya UMISETA, amecheza michezo 23 na katika michezo yote hiyo hakuwahi kuruhusu mpira wowote kuingia golini kwake. Rahim alishinda tuzo za mchezaji bora wa mashindano hayo UMISETA, mchezo wa mpira wa miguu, tuzo ya golikipa bora na mshiriki mwenye nidhamu.
Kumbe tuna hazina kubwa katika nchi hii. Mheshimiwa Waziri, je, tunayo nafasi ya kumsajili akakubalika na mamlaka husika kwa wakati huu? Ndiyo Mheshimiwa, nafasi tunayo, ni uhakika. Very good, very good, very good. This is great news. Mleteni kijana. Sasa tuanze kazi. Nipe ratiba mpya Mheshimiwa.
Ratiba yetu ni kwamba tunatakiwa kuondoka kwenda mkoani Mtwara muda huu.
Joseph, tunahitaji usafiri wa kwenda Mtwara sasa hivi.
KUNGURUMWEUSI anaruka juu.
Akichukua siri za watu.
Naona tumekutana tena. Kwa kweli Mungu ni mwema, maana mwezi ni mrefu sana. Jana Arsenal amepigwa na Man City, kweli tutatoboa? Da, alina tutoboi.
Wewe Rahim na mwenzako mumechelewa na mnatembea kibosi. Hebu kimbieni.
Today we are going to learn about colonialism in Africa. Colonialism began when European nations. The main reason was to get raw materials and markets. They also wanted to expand their empires. Colonialism greatly affected African societies. Africans began to fight for their independence. Eventually, many countries gained their freedom. Form 3, leo tutahamia kwenye majengo yetu mapya ili kupisha ukarabati wa majengo haya. Tafadhali chukueni vitu vyenu vyote, tukutane nje baada ya muda mfupi. Nilikuwa nasikia ukiongea na mwanao Rahim.
Ndiyo, alikuwa ananiambia habari zake za shule.
Alionekana mwenye furaha sana. Ni vizuri sana kuwaona wakikua.
Unajua Rahim amekuwa sasa na huu ni muda sahihi wa kuongea naye.
Ni kweli najua hilo na bidii zetu kumwandaa vema.
Mwakani tu anaweza kumaliza kidato cha nne. Nataka awe imara kama dada zake na kaka zake waliotangulia.
Vipi, umeongea na Nasib?
Ndiyo, nimeongea naye, amesema atatuma pesa baadaye kabla ya kufika jioni.
Sawa, mimi naondoka baadaye.
Sawa, wahi kuja kula chakula cha mchana mapema.
Ulikuwa wapi kabla hujafika? Mbona dunia ilikuwa tulivu? Tulicheka kwa amani, tulipendana kwa dhati. Hakukuwa na giza, mioyo ilikuwa
Bakari, jana kuna mgeni wako alifika hapa kukulizia, anaitwa Mustafa. Mustafa alifika hapa.
Mustafa alifika hapa. Yule ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Alisema nini? Ameacha namba ya simu. Amesema ukifika mpigie.
Naona jua limeanza kuwa kali. Nipatie namba yake nimpigie. Mustafa na pesa yangu zaidi ya milioni 7. Hii hapa, alinipa namba yake, akasema ukimpigia utampata moja kwa moja.
Mbona hapokei sasa?
Halo, habari?
Mustafa, mimi Bakari naongea. Bakari, upo wapi? Nipo hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Vipi, unakuja? Nakuja hapa hapa sasa hivi. Usitokeke.
Karibu tafadhali ingia. Asante sana, nimeleta mzigo wako huu unatoka wizarani.
Asante sana. Ev, nenda kaniitie Rahim Bakari wa Form 3.
Kizunguzungu cha tamaa, kimya kinanong'ona.
Rahim, unaitwa na headmaster ofisini kwake.
Rahim, jiandae. Tunaenda ofisini kwa mkuu wa mkoa mara moja. Kuna wageni wako.
Sawa mwalimu.
Rahim, mara nyingi nimekuambia kuhusu kujituma na kujiamini katika kila jambo.
Yes sir. Nidhamu yako, juhudi zako na kujitoa kwako sasa imekuwa ni matunda kwako.
Kwani mwalimu, mbona unaongea kwa mafumbo?
Nimepokea barua kuwa umechaguliwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya vijana. Viongozi wa juu wanakusubiri kwa maongezi zaidi. Twende pamoja.
Ndiyo mwalimu.
Usitake utajiri wangu, usijejutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga na sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake. Kila
Ujue Mustafa, unanichanganya sana. Hizi pesa umetoa wapi? Bakari, usiwe na haraka. Hayo mambo tutaongea baadaye tukitulia. Presha ya nini? Tupo wote, tutafika hadi nyumbani kwangu. Nielekeze njia ya kufika kwenu. Umeanza kuona faida ya utiifu na kujituma?
Ndiyo mwalimu.
Unatakiwa kuwa hivyo hivyo wakati wote ili kujijengea mazingira mazuri ya maisha yako ya baadaye. Wazazi wako wanakusifia sana kwa tabia njema, walimu wote wanakupenda na wanafunzi wenzako pia.
Asante sana mwalimu.
Endelea hivyo.
Lakini mwalimu, mama hapendi mimi kucheza mpira. Nitawezaje kwenda kujiunga na timu?
Mama yako sio hataki, bali hajajua faida utakayoipata kama utajiunga na timu na kucheza mpira. Tutakaa naye na kumpatia elimu ya uelewa, ajue kwa mpira ni kazi kama kazi nyingine.
Sawa, asante.
Rahim, tumekuwa tukifuatilia mwenendo wako katika michezo ya UMISETA. Wewe ni kijana unayestahili kuipeperusha bendera ya Tanzania katika sekta ya michezo. Timu yetu ya taifa ya vijana inahitaji mlinda mlango, yaani golikipa, na sio golikipa tu, bali golikipa bora mwenye sifa kama zako. Sasa basi, huyu unayemwona hapa mbele yako, kama nilivyokutambulisha hapo awali, ni waziri wa elimu. Yupo hapa kwa ajili yako, ana mengi ya kuongea na wewe. Nadhani ni muda mwafaka sasa kufungua mazungumzo. Rahim, unaweza kuongea kwa uhuru.
Napenda sana mpira lakini wazazi wangu hawawezi kukubali. Hasa mamangu hataki kabisa mimi ni kucheza mpira.
Tunaelewa Rahim, hili ni jambo zito. Tutazungumza na familia yako.
Hili swala la wazazi tuachie sisi, tutazungumza nao.
Lengo la kukuita hapa ni kukupa taarifa tu. Mambo mengine yanaendelea, usijali mwanangu.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako na tutaondoka wote.
Mkono wako Mungu umenishika taratibu, umeniweka juu, nikaona njia yangu. Wengi walitamani kufika hapa nilipo, Lakini safari zao zilishia njiani. Mimi nasimama kwa neema yako, sio kwa nguvu zangu mimi. Asante Mungu kwa kuniona.
Bakari, unajua mimi sikuwa na shughuli nyingine zaidi ya ile ile ya kulima. Wewe ulishindwa kuvumilia, mimi sikukata tamaa.
Lakini unakumbuka na kudai pesa yangu milioni 7 ambayo nilikuuzia shamba langu la mikorosho?
Nakumbuka, na leo hii nitakwenda kukupatia pesa yako yote.
Usitake utajiri wangu, usijejutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Siko na giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake.
Hebu nipe siri ya mafanikio. Umaskini unauma sana. Umaskini kweli huumiza, lakini tunaweza kuzungumzia. Asante. Maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Bakari, unawezaje kusema umaskini unauma? Una watoto wengi wanakusaidia kwa kila kitu. Kwa sasa nikiangalia maisha yako la hatua uliofikia na maisha yangu ni madaraja tofauti sana. Tazama magari yako hapo nje, mimi sina hata baskeli. Naumia sana kuona tumesota pamoja huko nyuma. Mustafa, unakumbuka kipindi tupo shambani, leo kukiwa unakosa hata pesa ya kula.
Yeah. Usitake utajiri wangu, usijejutia maisha.
Baada ya wewe kushindwa kuendelea na kilimo, nilikutana na rafiki yangu ambaye anaishi Songea. Alinishauri mambo mengi sana kuhusu kilimo, nikajua ninapokosea na nini kifanyike. Kwamba maswali mengi yalikuwa kichwani kwangu, kwa nini sifanikiwi kwenye kilimo? Sikuweza kumwelewa haraka. Baadaye alinipa mbinu nyingi na nikamwambia nataka kujaribu hapo hapo kwake. Alinikatia shamba na nikaanza kulima huko huko Songea. Mwaka wangu wa kwanza tu nilifanikiwa kutengeneza pesa nyingi. Hapo ndipo nilianza kumwamini. Nilirudi na kuanza shughuli za kilimo tena kwenye shamba langu.
Mustafa, kwa hiyo unataka kuniambia pesa yote hii imetokana na shamba pekee au kuna biashara nyingine?
Kwa sasa biashara yangu kubwa ni magari. Naagiza magari toka Japan kisha nauza. Nina kampuni yangu ipo Dar es Salaam na nyingine ipo Arusha.
Mustafa, vipi kuhusu familia yako? Sio ni mke wala watoto?
Kwa sasa sina familia. Tulipoanza tu kufanikiwa, mke wangu aliingia na tamaa ya kutengana na kugawana mali. Sikupinga, nikampatia talaka. Na kuhusu watoto, wapo nje ya nchi, wawili wapo Marekani na mmoja yupo Australia, wanaishi huko. Hakika nimependa haya maisha, lakini nipe siri ya mafanikio haya. Siri yake ni uvumilivu na shukrani kwa kila jambo dogo. Ah, hilo ni jambo la busara sana. Maisha ya utajiri kama haya yanahitaji kuwa mkatili wa hali ya juu sana. Hakuna huruma wala undugu.
Usitake utajiri wangu.
Bakari, mpaka sasa hivi unaacha kujishughulisha, nategemea watoto. Nguvu unazo, uwezo unao, unashinda vijiweni kucheza bao na kunywa kahawa tu. Changamka, jiongeze, upanue ubongo wako, swahiba wangu. Kila furaha inagharimu nguvu na maarifa.
Hizo pesa za kununua kahawa unatoa wapi? Mpaka ombe? Unanichekesha sana. Sasa hivi hulimi kwa mkono, ni pesa tu inalima. Unaweza kukaa mjini na shamba likaenda vizuri. Kazi yako ni kupiga simu tu.
Bila shaka umenielewa, twende nikupeleke nyumbani kwako. Nilitaka tu kukuonyesha nyumbani kwangu, pesa yako nitakupatia kwenye gari.
Kizunguzungu cha tamaa, kimya kinanong'ona. Kunguru mweusi anaruka juu, akichukua siri za watu. Mali ya giza, damu ya ndugu, tabasamu.
Mama, unakwenda wapi asubuhi yote hii?
Salum, umeanza kunisumbua mapema. Hayo maswali yako ya kipuuzi siyataki.
Lazima nijue unapoondoka nyumbani unakwenda wapi. Kumbuka wewe ni mamangu. Pia tulipanga jana kuwa leo tunakwenda shambani.
Unaanza kunichefua. Salum! Mimi sio mkeo. Rudi nyumbani haraka. Na uende shambani sasa hivi.
Michael, umechelewa sana. Nimekaa muda mrefu na kusubiri.
Samahani Mama Salum, barabara ilikuwa na shughuli nyingi.
Sawa, lakini usichelewe tena.
Sawa Mama Salum.
Ni muda mrefu hatujaonana, Michael.
Ni kweli safari ni nyingi sana, lakini leo nimekuwa huru, natumaini tutafurahi. Twende tukapate vinywaji kwanza.
Ma, kuna jambo nataka kukuambia.
Niambie mwanangu.
Ama nimechaguliwa kujiunga na kikosi cha taifa kuhamia kombe la dunia chini ya miaka 18.
Rahim, usiniambie kuwa ni mambo ya mpira.
Lakini mama, ni fursa nzuri sana.
Sikiliza, sina muda wa mambo ya mpira.
Mama, naomba unisikize.
Rahim, sitaki kusikia kuhusu mpira. Sitaki mwanangu ajihusishe na mpira. Nataka asome aweze kujisimamia maisha yake mwenyewe kama kaka zake na dada zake, lakini sio mpira.
Usitake utajiri wangu, usije jutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake. Kila
Bila shaka umenielewa. Sasa kazi kwako mwenyewe kuchagua kusuka au kumnyoa. Vipi kuhusu mwanao Salum?
Salum ananisumbua kwa kweli, raha sina.
La.
Natamani apate kazi aondoke nyumbani niwe huru. Ananinyima uhuru wa kufanya mambo yangu.
Pole sana.
Yeah.
Hapana. Kwa mimi siwezi kukubali Rahim kwenda mbali na mimi sijawahi kufikiria. Hapana, kwa mwanangu siwezi kukubali. Pia sitaki Rahim kujihusisha na mambo ya mpira, mwenyewe anajua nilishamwambia.
Mimi asante Mungu kwa kuniona na kuinua kipaji changu. Leo naweza kuonyesha uwezo wangu na kuomba unisimamie. Safari yangu isiishie njiani.
Mwisho wa ndoto yangu.
Mama Rahim, hii ni fursa kwa mtoto, sidhani kama kuna ubaya kumwacha mtoto kufanya anachokipenda.
Mimi naona ni vema tumpe nafasi awe huru.
Lakini vipi kuhusu masomo yake? Sio kwamba itakuwa nakatisha masomo, hatuwezi kwa tunadhulumu haki yake.
Tumepanga utaratibu wa wao kupata muda wa kujisomea. Wapo na walimu waliobobea huko huko, wanapata na muda wa kusoma.
Wachezaji waliokwenda huko wote ni wanafunzi.
Kwa mimi upande wangu, kwanza nitachofanya nitamfungulia Rahim akaunti ya benki, kisha nitaweka pesa milioni 50 kama pongezi yangu.
Hapa bure. Niongoze Baba, usiniache, nipe nguvu ya kusimama hata upepo
Hawa vijana wamejitoa kwa mazoezi.
Nitashinda kwa
Tazama vile wanavyoinua uzito. Hii nguvu ni nzuri sana.
Asante kwa nafasi hii, nitapigania ndoto yangu mpaka mwisho wa safari yangu.
Ni sehemu nzuri sana. Kuna kijana wangu nataka aje kuanzia kesho asubuhi na jioni apate mazoezi kidogo ya kujenga mwili.
Nadhani mkuu wa mkoa anafanyia mazoezi hapa. Ende atakuja jioni. Utaongea naye kuhusu nini kinatakiwa simamiwe kijana.
Ndiyo, nitazungumza naye.
Vizuri, tafadhali hakikisha.
Kisha utamwambia gharama zote zinazotakiwa, mimi nitafanya malipo, atakupatia.
Sawa, nitamwambia hivyo.
Nzuri.
Sawa mheshimiwa. Karibu sana Mturi Home Gym na asante kwa kututembelea.
Asante. Michael, nimechoka, hitaji pumziko.
Sawa, tuondoke.
Michael, unakumbuka uliniahidi 400,000? Nina madeni sana.
Ndiyo, nakumbuka, tutashughulikia hilo pamoja. Usijali, tutapata suluhisho.
Michael, naomba nisaidie kitu. Kwa kweli nimechoshwa na hali, naona nisaidie bwangu tafadhali.
Sawa, niko hapa kwa ajili yako. Tutashinda haya pamoja.
Halo, Sophie?
Rahim baby, umelala?
Ndio, nilichoka sana. Nimekuwa na mizunguko mingi sana leo.
Nasikia aliitwa kwa mkuu wa mkoa.
Kulikuwa na maongezi juu yangu.
Ha! Ulifanya kosa gani hadi kupelekwa kwa mkuu wa mkoa?
Hapana, sio kosa lolote. Nimechaguliwa kwenda kujiunga na timu ya taifa ya vijana.
Rahim, acha utani wako.
Sofia, kesho naomba tuende kwanza mazoezi ya gym kwa Mturi.
Kwa Mturi sipajui.
Ni kule Magomeni, nitakuelekeza asubuhi.
Nasikia kesho tumeitwa twende shuleni. Kuna nini kwenda weekend?
Nitakuambia hapo kesho tukiwa gym.
Sawa. Good night, babe.
Kweli dunia imebadilika hivi? Ina maana waliofanikiwa wamekuwa wakatili? Hakuna huruma, hakuna undugu tena. Kwa hiyo Mustafa amefanikiwa kwa njia hii? Yule Mustafa niliyemjua Wa kutupwa, aliyekuwa akinitegemea mimi kwa kila kitu. Hata shambani alikuwa kibarua wangu. Leo hii anaitwa tajiri? Hapana, hapana, siwezi kukubali kabisa. Kama Mustafa ameweza, basi na mimi naweza. Lazima nifuate nyayo zake. Kweli nimekuwa mjinga sana. Mwanaume mzima, nina nguvu zangu, viungo vyangu vyote viko sawa.
Mume wangu, una nini usiku sana sasa? Upo sawa kweli?
Sipo sawa.
Kwa sasa nahitaji kurudi tena shambani kulima.
Tena? Lakini mzee Bakari, tumelima miaka 30, hatujafanikiwa chochote. Unataka turudi tena shambani? Tazama umri wetu, hatuna nguvu tena.
Sio tunarudi. Ninakwenda mwenyewe na siaji mtu yeyote kuwa nyuma yangu tena. Naomba ulale, sihitaji ushauri.
Michael, mbona mapema sana, unakwenda wapi?
Lazima niende mapema kazini, kuna kazi nyingi.
Ah, sawa. Salum,
Mama, uko wapi?
Usinisumbue.
Salum, usinisumbue.
Salum, usinisumbue.
Mama, una nini wewe? Mama, una nini wewe?
Mama, ulikuwa wapi? Na unaonekana umelewa asubuhi yote hii.
Salum, nilishakwambia acha kunizuatilia. Unanisumbua, unapiga simu nyingi, unasema nyingi, unataka nini?
Wewe ni mamangu, ni jukumu langu kujua wapi ulipo na uhali gani. Siwezi kuacha kukufualia. Nakupenda na ninakulinda, wewe ni mamangu tu.
Shika hizi pesa uende mjini ukazichenji, halafu urudi hapo haraka.
Hello Rahim. Good morning.
Morning. How are you?
I'm good. Nimeshajiandaa, nasubiri wewe uniambie location.
Tukutane mnalani na kusubiri. Fanya haraka, tumechelewa.
Mama, kuna nini? Uko sawa kweli?
Ndio Rahim, nipo sawa kabisa. Mwanangu, nakupenda sana. Naomba uwe na msimamo katika kila jambo lako, usiwe unayumbishwa na mambo madogo ambayo ni hasara kwako.
Mama, naona hauko sawa. Baba yupo wapi?
Mwache babako amepumzika, nenda mazoezini sasa. Wewe umekuwa tegemeo la taifa letu. Wai mazoezini mwanangu, unachelewa. Baadaye tutaongea vizuri.
Mama, nachukua simu. Kama kuna shida yote, tafadhali nipigie simu haraka.
KUNGURU mweusi anaruka juu, akichukua siri za watu. Mali ya giza, damu ya ndugu.
Tumefika. Leo kazi ipo.
Ni hapa. Woohoo! Ni pazuri sana, sijawahi kufika.
Naitwa Rahim, nimeambiwa nikuone.
Karibu sana kijana. Welcome to Mturi Gym. I'm your trainer. Let me show you a basic move. Feel that pump? That's progress. Stick with me and you'll get strong.
Lakini mbona umechelewa? Ulitakiwa ufike saa 12 kamili.
Kizunguzungu cha tamaa, kimya kinanong'ona. KUNGURUMWEUSI anaruka juu, akichukua siri za watu. Mali ya giza, damu ya ndugu.
Mume wangu, naomba usiondoke kuniacha mwenyewe. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali usiende shambani ukaniacha hapa. Nimekuzoea mume wangu.
Mimi siwezi kuishi kwa siwezi kuishi.
Kizunguzungu cha tamaa, kimya kinanong'ona.
No, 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 sio kuniacha mwenyewe.
KUNGURUMWEUSI anaruka juu, akichukua siri za watu.
Naomba ondoke chumbani na ufunge mlango. Sitaki aingie mtu yeyote chumbani.
KUNGURUMWEUSI anaona yote, usiku wake hauna mwisho.
Ready, go!
Wow! Sarafina, umekuwa mrembo jamani.
Asante Mama Salum, na wewe umependeza sana.
Twende polepole. We Mama Salum umenizidi, yaani umekuwa msichana wa 2000. We sasa unanichekesha sana.
Unakula nini mwenzangu? Mbona umekuwa kibonge kama mshangazi?
Eti mshangazi, mie nahudumiwa mwenzako, nakula vitamu.
Mama Salum, naona hakuna muda wa kupoteza. Tumeshakutana, tupange ratiba zetu vizuri, tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Naomba tuende tukapande gari, tuende nyumbani. Hatuwezi kuongea hapa mambo nyeti.
Niwekee nyanya za 3,000 na viazi kilo 1.
Vipi, unakwenda? Ndio, twende.
Mama Salum, tumepoteana sana shoga yangu. Vipi kuhusu Salum, anaendeleaje? Anaendelea tu mwanangu, lakini mambo sio mepesi kama zamani. Nikikumbuka maisha tuliyoishi na mume wangu, Hatujawahi kulalamika shida yoyote. Ni kweli, lakini we mwenyewe ndo uliyataka. Ungetulia na mumeo hadi sasa mngekuwa mbali sana.
Ni kweli tamaa imeponza sana. Sasa vinene na ulipopota.
Umasikini unauma sana, yaani weacha tu.
Yaani tunapitia wakati mgumu sana, tunakosa hata mlo mmoja, tunalala njaa. Siwezi kuvumilia hii hali, nimechoka sasa.
Basi twende nyumbani, tutaongea vizuri. Na vipi kuhusu Michael? Si munaelewana? Ndio tunaelewana, lakini yeye ana familia yake na umri wangu umekwenda sana.
Lakini Mama Salum, ni bora nianze kukupanga huku huku.
Umenipa kazi ya kukutafutia mganga mkweli mwenye uwezo wa kukusaidia. Nimempata na hapa nakwenda kukunganisha. Nimekuonea huruma kwa sababu umelalamika miaka mingi. Utafanikiwa, lakini hii ni siri yako, katika mafanikio yako mwenyewe. Na kuamini kuwa wewe ni jasiri na ni msiri. Tunaelewana, japo kiumri umenizidi. Hakikisha unamwahidi kile kitu ambacho una uwezo nacho. Kama jambo una uwezo wa kulifikia, mwambie mapema akusaidie. Huyu mganga nimemtoa Msumbiji, hakuna anachoshindwa. Nadhani umenielewa. Naomba tufunge maongezi yetu kwa sababu nyumbani tumeshakaribia.
We mtoto, umefika saa ngapi kutoka mazoezini?
Ni muda mrefu. Nilikuwa chumbani kwangu najiandaa. Nimechelewa shuleni mama.
Mama, najua amekuwa na hofu kubwa juu ya safari yangu.
Nawapenda sana,
lakini naomba nijaribu nafasi, huenda ikawa fursa kwangu mama.
Mimi pia nahitaji kuchagua kazi yangu. I'm so sorry mama.
Nakupenda sana.
Najua nitawaacha na huzuni tele hapa nyumbani.
Mwanangu, nitakukumbuka sana. Utaacha mpweke mimi. No, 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 no.
Don't cry mama.
Kaa Rahim, unywe chai kidogo.
Hapana mama, nimechelewa. Pale shuleni wameandaa tafrija ya kuniaga. Nitakula huko mama.
Sawa mwanangu. Basi onja tu baraka za mamako.
Ulikuwa wapi kabla hujafika? Mbona dunia ilikuwa tulivu? Tulicheka kwa amani, tulipendana kwa dhati. Hakukuwa na giza, mioyo ilikuwa safi. Kunguru mweusi, umetoka wapi? Nani aliyekutuma kwetu? Umeleta Pendo, umeacha machozi yasiyokauka. Mbona kabla yako tulikuwa na furaha? Mbona kabla yako tuliaminiana? Sasa nani wa kumwamini? Kila mmoja ana hofu, sauti zimekuwa siri, mioyo imejaa majeraha.
Unaniacha, nitaishi na nani mimi? Mungu. Nisaidie.
KUNGURUMWEUSI, kwa nini sisi?
Nizi mja wako mneni mikuja mwemu.
Kwa nini umechagua nyumba zetu?
Nisaidie
Uliletwa na nani? Au ni tamaa zetu wenyewe?
Mimi
Sasa tunalia gizani, tukiita majina yaliyopotea.
Nisaidie Mungu wako.
Amani imetoweka.
Wanafunzi wetu, walimu na wageni waalikwa, leo si siku ya huzuni, ni siku ya fahari kubwa.
Tunamuaga kijana wetu Rahim ambaye ameipeperusha bendera ya shule yetu kwa juhudi na nidhamu. Safari anayokwenda si ndogo, ni safari ya kuiwakilisha nchi na sisi wote hapa.
Najua wengi wetu hatujui Rahim anakwenda wapi.
Rahim anakwenda kuiwakilisha shule yetu na taifa kwa ujumla.
Kwa uwezo wake Rahim amekuwa golikipa hodari kuwahi kutokea
na hakuruhusu hata goli moja kufungwa. Tulifurahi sana na matokeo haya.
Hii ndiyo imempa nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa vijana chini ya miaka 18.
Lakini si hayo tu. Rahim ni kijana mtulivu, mwenye nidhamu, anayeheshimu shule, walimu na wenzake wote.
Hongera kwa kuiwakilisha shule yetu katika mashindano ya michezo. Tunakutakia kila la heri katika safari yako mpya. Mungu awabariki nyote na kuwaongoza katika safari hii.
Asante sana.
Sasa naomba tushongee sana. Kuna taratibu za mwisho kwa ajili ya safari ya kesho. Amefuatwa na ndege rasmi chini ya waziri wa elimu.
Rahim, umetuwakilisha vyema katika mashindano ya kitaifa, tunakupongeza na kukutakia heri.
Hongera, asante. Ndio, umetufanya fahari. Asante sana.
Hongera sana, tunakupenda. Wanafunzi, nawapongeza kwa heshima kubwa mlionyesha. Muendelee kutazama na kujifunza kwa bidii. Heshima yenu itawaletea mafanikio makubwa.
Sasa tupate picha ya pamoja na Rahim, kisha tumpe muda wa kujiandaa na safari yake.
Mama! Mama!
Mama Salum, karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi. Karibu ukae, Mama Salum.
Asante sana. Wewe Sarafina, hii nyumba mbona haina watu na ni kubwa kama ikulu?
Hapana, tunaishi wengi tu. Watoto wanakwenda shule asubuhi, wanarudi jioni. Kwa muda huu hapa nyumbani kuna dada wa kazi tu na shemeji yako yupo kazini.
Sasa bila kuchelewa tuanze kazi. Nisubiri hapa dakika chache na kuja.
Shikamo mama. Marahaba. Karibu juice mama.
Babu, vipi upo tayari? Anaweza kuja?
Ndio, nipo tayari, mwambie aje sasa hivi.
Mama Salum, unaitwa.
Habari yako?
Mzuri baba, shikamoo.
Marahaba.
Hebu fungua kiganja cha mkono wako nionyeshe.
Naomba kwanza nikuulize swali.
Sawa baba, uliza.
Una matatizo ya macho?
Hapana babangu.
Basi naomba vua miwani yako tuongee vizuri.
Sasa nakusikiliza.
Baba, maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Zamani niliishi maisha mazuri na mume wangu.
Lakini baada ya kufariki kwake, kila kitu kilibadilika.
Sasa tunaishi kwa shida.
Hata mlo mmoja ni shida.
Mwanangu anapambana lakini hapati mafanikio. Nina wasiwasi sana juu yake. Hajui la kufanya tena.
Kila kitu kinaishia kuharibika.
Wakati mwingine nalazimika kufanya mambo nisiyopenda.
Naomba unisaidie baba.
Niambie Mama Salum, niko hapa kwa ajili yako.
Shida yetu ni kubwa sana. Tafadhali saidia familia.
Naomba nipe jina lako na jina la mama yako.
Jina langu naitwa Tabu Jafari. Mamangu anaitwa Neema Hassan.
Hapa inaonyesha we ulipata laana kutoka kwa mama yako.
Kwa sababu wewe ndio mhusika wa kwanza katika kifo cha mume wako.
Kifo chake kilitokana na ajali iliyotengenezwa.
Ulipokwenda kwa mganga, lengo lako lilikuwa kurithi mali zake zote
na kutaka ziwe chini yako ili uweze kuishi maisha ya kifahari na kujitawala.
Kwa sababu ulimwona mume wako anakubana katika matumizi mabaya ya pesa na mavazi yako yasiyo na stara.
Mume wako alikuwa mcha Mungu na wewe hukutaka njia yake. Ulimwona anakubana.
Kwa hiyo umefungwa na mambo mawili: damu ya mume wako na laana ya mama yako. Na mwanao hawezi kufanikiwa kwa sababu yako wewe.
Lakini akiendelea kukaa kwako hawezi kufanikiwa,
kwa sababu wewe utakula jasho lake.
Na siku ukiruhusu atoke mikononi mwako, atakuwa tajiri mkubwa sana. Wewe haupo kwenye njia ya Mungu na mawazo yako hayafanani na unavyoonekana. Roho yako haina huruma wala hofu.
Sasa nakuuliza swali la msingi sana, unijibu vizuri kutokana na roho yako, kile unachofikiria. Unataka tutumie njia gani ili ufanikishe utajiri wako? Je, njia za haki lakini ni ngumu, zinahitaji imani na subira ya muda mrefu kufanikisha,
au njia za kishetani ili ufanikiwe kwa haraka?
Babu, samahani kwa chaguo langu. Mimi natika hii ya kishetani ya kufanikisha haraka. Hayo mengine ni waache wacha Mungu. Nimeshajichokea mimi.
Nimeteseka na umasikini muda mrefu. Hizo njia za haki zote nimezifuata na sijafanikiwa. Nipe sharti lolote, nipo tayari kufuata tena sasa hivi.
Lakini kechi, usitake utajiri wangu, usije jutia maisha. Nilichokipata gizani kimeninyima furaha. Nilitamani maisha mazuri, nikakimbiza ndoto za pesa. Sikuona giza nyuma yangu, nikapoteza nilichopenda. Dhahabu mikononi mwangu, lakini moyo unaumia. Nyumba kubwa niliyojenga ina sauti ya familia. Usitake utajiri wangu, una machozi ndani yake. Kila hatua
Ulikuwa wapi?
Natamani sana nikamwage ndugu yangu, lakini OCD amesema kuna kikao, nisitoke.
Huyu ndugu yake ndo yule golikipa bora wa mwaka jana UMISETA?
Ndiyo, ni yeye. Halo kaka.
Mama,
Kulikoni?
Mama yupo hospitali. Kazidiwa.
Rahim, nimesubiri mpaka umalize sherehe zako na furaha zako, lakini nataka kukuambia tu kwa mama.
Mama, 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 mama.
Mama kafanyaje?
Mbona dunia ilikuwa tulivu, tulicheka kwa amani, tulipendana kwa dhati, hakukuwa na giza, mioyo ilikuwa safi. KUNGURUMWEUSI, umetoka